Natoka katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 13 hadi 27. Nayo inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, uheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, nawe utakuwa na uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida yenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake. Akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida yenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao akamuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wazazi wakamletea Yesu watoto ili wawabariki, wanafunzi wake wakawakemea. Kwa sababu ya upendo wa Yesu kwa watoto, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Watoto wadogo, kwa nini ufalme wa Mungu ni wao? Watoto wadogo wana utii, wana unyenyekevu, pia wana hekima. Huwezi ukamwambia mtoto mdogo, nenda kaniletee maji, akakataa akakwambia sitaki, naenda kucheza. Hiyo huwa haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upendo wa Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Tunaona tusipokubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hatutaingia kabisa. Tusipokuwa na utii na hekima na matendo yetu hayampendezi Mungu, ufalme wa Mungu hatutaingia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Yesu akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, uheshimu baba yako na mama yako. Tunaona hata sisi machoni pa Bwana sio wema. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa matendo yetu yampendeze Mungu. Pia tuwe na utii na heshima kwa watu wakubwa wanaotuzidi na wale wadogo tunaowazidi. Bwana Yesu asifiwe. Sio heshima, watoto hatutakiwi kuheshimu baba na mama tu, wote wanaotuzidi na ambao tunawazidi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mmeelewa? Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tunaona hapa tukiwa na utii, tukiwa tunawaheshimu wakubwa na wadogo tunaowazidi, ufalme wa mbingu tutaingia. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Kwa hiyo inatakiwa hizi amri tuzishike tukiwa bado wadogo. Watoto mnazijua amri? Hatutakiwi kuua, sawa? Hatutakiwi kuiba, hatutakiwi kudanganya, na tunatakiwa tuheshimu wazazi wetu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Yesu akamkazia macho akampenda, kwa sababu alimwona amezishika zile amri akiwa mdogo, na akamwambia aende akauze alivyo navyo vyote awape maskini na atakuwa na hazina mbinguni. Lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni. Tunaona tunapomsaidia mtu kwa namna yoyote ile, tumejiwekea hazina mbinguni. Lakini Unaweza ukamsaidia mtu ukatoka hapo na unamsema. Mfano mtu amepokea mshahara, anamnunulia hata baba yetu hapa suti, lakini akiwa kwa watu anajinadi, isingekuwa mimi hata asingependeza hivyo. Hatutakiwi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Unapomsema baba yetu hapa vibaya, yaani unajipatia makaa yako. Bwana Yesu asifiwe.